NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelea katika vipindi vyetu vya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darsa ya 99 katika kitabu chetu cha Asiratu Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Leo tunaelezea vipi na kilitokea nini mpaka Mtume akawa anamlea Ali bin Abi Talib. Basi watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimsadikisha Mtume katika kipindi cha kuteremshwa wahi. Baadhi yao, sio wote, ni baadhi yao. Miongoni waliomsadikisha ni Ali bin Abi Talib, ambapo Ali kipindi hicho alikuwa ni mdogo, ni mwenye miaka 10. Kipindi ambacho wahi unateremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali alikuwa na miaka 10. Lakini ndo Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo mwenye neema zote. Kwa hiyo Allah akamneemesha Ali bin Abi Talib akulie katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Makuraish katika kipindi hicho walipatwa na mgogoro mkubwa. Alafu mgogoro ule ulipelekea mpaka baadhi ya familia kuziharibu, na familia ambazo zilikuwa maskini zilikuwa zinazidi kudhoofika. Na kama tunavyojua kwamba Abu Talib alikuwa ana watoto wengi, ana kizazi kikubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona mgogoro, kwa vile mgogoro umewapata watu, akaona bora amsaidie ami yake Abu Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea kwa ami yake Al-Abbas. Huyo Al-Abbas ni ami yake mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa ni katika matajiri kidogo katika kabila la Banu Hashim. Mtume akamwambia Abbas, ya Abbas, ewe Abbas, inna akhaka, hakika kakaako Aba Talib, Abu Talib, kathiru al-iyal, ana kizazi kikubwa, waqad asaba an-nasa ma tara min hadhihi al-azma, na watu wamepatwa na janga kubwa na mgogoro mkubwa, manake sasa hivi kipindi hichi kigumu, maisha magumu. Fantaliq bina ilayhi falinukhaffif anhu min iyali, basi tumuendee huyu Abu Talib na tumwambie kwamba sisi tunataka kukupunguzia katika watoto wako, utupe wengine katika watoto wako tuwalee sisi. Akhudhu min banihi rajula, Mtume anasema kwamba yeye atamchukua katika watoto wa Abu Talib mmoja wa kiume, watakhudhu anta rajula, na utamchukua mmoja katika watoto wa kiume, fanakiluhuma anhu, na hao wawili tutawalea. Nani hili neno nakiluhuma maana yake nurabbihima wa nunfiqu alaihima, tutawalea na tutawashughulikia katika malazi, mavazi, tutawatolea nafaka, maana yake tutakuwa tunawahudumikia. Abbas akasema naam, ndiyo tufanye hivyo. Fantalaqa, wakaenda wawili, hata ataya, mpaka alipokuja Abu Talib, alipokwenda Abu Talib wakakutana naye. Faqala, mpaka walipomwendea Abu Talib wakamwambia, kumwambia Abu Talib lahu, faqala lahu, wakamwambia inna nuridu, hakika sisi tunataka an nukhaffifa anka min iyalika, tunataka tukupunguzie wewe katika watoto wako, hatta yankashifa anin nasi ma hum fihi, mpaka idhihirike kwamba watu wana udugu. Hapa ndo inavyokusudiwa. Fastahsana Abu Talib qawluhuma, Abu Talib akapenda kauli ile. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamchukua Ali bin Abi Talib, Ali mtoto wa Abu Talib, wa akhadha al-Abbas, Abbas akamchukua Jafar bin Abi Talib, Jafar bin Abi Talib. Fabaqiya Ali fi riayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ali akabakia katika ulezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ulipoteremka wahi kwa Mtume mtukufu. Ulipoteremka wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwamini. Na Jafar yeye akabakia katika ulezi wa ami yake Al-Abbas, naye pia akasilimu baadaye na akawa anaendelea ku fastaghna anhu, fastaghna an ammi, yani pia akawa anamtumikia ami yake na anapata faida kwa kumtumikia ami yake yule ambaye ni Al-Abbas, ambaye pia alikuwa na utajiri. Kwa hiyo kama alikuwa anamsaidia Al-Abbas, alikuwa kama anamsaidia pia Jafar katika baadhi ya mambo yake katika mali. Tafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho kwa haya machache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.